Napenda kuchukua fursa hii kwa furaha kubwa kuwakaribisha wote mkoani Dodoma, ikiwa kama makao makuu ya nchi, na katika siku hii maalum tunapokuwa na wadau wote wa viuatilifu kutoka nyanja mbalimbali, wakiwemo wale wauzaji wa rejareja, wauzaji wa jumla, wasambazaji, ndugu zangu wanaofanya repacking, watengenezaji na watumiaji wa viuatilifu. Ndugu mgeni rasmi, ni matumaini yangu wote mtakubaliana na mimi kuwa sekta ya kilimo ni sekta muhimu sana. Tunasema kilimo ni oxygen, zamani tulikuwa tunasema ni uti wa mgongo, na imeendelea kuwa ni muhimu na muhimu mkubwa kwa uchumi wa Tanzania kwa kuwa inatoa ajira kwa asilimia zaidi ya 65.5 kwa Watanzania na kuchangia asilimia 100 ya upatikanaji wa chakula kwa hapa Tanzania, na hasa kwa miaka ile ambayo inakuwa na mvua za kutosha. Ni ukweli usiopingika kwamba kwa nchi yetu tumekuwa kwa muda mrefu hatuagizi chakula chochote kutoka nje, tunajitosheleza kwa asilimia kubwa. Na sekta ya kilimo kwa kuangalia statistics za miaka 2020 ilichangia zaidi ya asilimia 26.9 katika GDP, katika pato la taifa, na asilimia zaidi ya 29 kwa mwaka 2021. Hivyo ni dhahiri kwamba sekta ya kilimo inaongoza katika uchangiaji wa pato la taifa ikifuatiliwa na sekta zingine. Ndugu mgeni rasmi, naomba kueleza baadhi ya mikakati iliyochukuliwa katika Wizara ya Kilimo chini ya usimamizi wako ukiwa kama kiongozi wetu mkuu wa wizara. Ya kwanza kabisa, in relation to pesticide, ni kubadilisha sheria iliyokuwa namba 13 ya mwaka 1997 ya Plant Protection Act ambayo ilikuwa inaangaliwa na kitengo cha PHS kilichokuwa Wizara ya Kilimo na kuiunganisha na sheria namba 18 ya mwaka 1979 ambayo ilikuwa imeunda taasisi ya TPRI na hivyo kuunda mamlaka mpya inayojulikana kama Tanzania Plant Health and Pesticide Authority TPHPA. Zipo sababu nyingi za kufanya mabadiliko haya, lakini naomba nitaje mbili kubwa. Ya kwanza, kwa kuundwa mamlaka ya usimamizi wa afya ya mimea na udhibiti wa viuatilifu imekuwa ni sehemu ambayo ilikuwa inahitajika kuwa na National Plant Protection Organization NPPO, kwa kuwa na soko bora la mazao yetu linalokubalika duniani. Na hivi karibuni nimeona tukifungua masoko makubwa ya mazao mapya kama avocado katika nchi za Afrika Kusini, China, na sasa tunaenda kufungua soko lingine India. Hiyo ilikuwa ni requirement, na hilo tunamshukuru sana waziri, naomba tumpigie makofi. Ya pili, kuwepo kwa mamlaka kutasaidia sana kulinda afya wa Tanzania na afya ya mazingira na afya ya mimea, hasa kwa kuangalia kwa mfano yale mambo ya highly hazardous pesticides na namna ya kuregulate. Tumekuwa na discussion asubuhi hii na mmeona amejitokeza. Hatua zingine ambazo Mheshimiwa Waziri kupitia wizara yako ambazo zitaangaliwa na mamlaka ya TPHPA ni pamoja na ile habari nzima ya control, kwa maana ya udhibiti. Kupitia hivyo tumeweza kurudisha viuatilifu visivyotakiwa na visivyokuwa na ubora. Katika mwaka 2020 hadi 2021 zaidi ya consignment 12 zenye ujazo tofauti tofauti zilikataliwa. Ya pili, kudhibiti wafanyabiashara wanaouza viuatilifu bandia, wale wanaouza viuatilifu fake na counterfeit, ambao kwa muktadha wa taarifa zetu tuliweza kuwashughulikia, na asubuhi hii tulikuwa na mjadala huo kwamba je, tuendelee na inspection, tuendelee na special operations. Kupitia hilo tumeweza kuwashughulikia wenzetu zaidi ya 39 na kesi hizi ziko mahakamani.
Lakini pia tumeweza kubadilisha mfumo wa kuomba na upatikanaji wa vibali kupitia mfumo kutoka mfumo wa zamani ambao ulikuwa ni analog wa kuonana ana kwa ana hadi kuingia kwenye digital systems ambapo tunatumia mfumo wa TIMIS, unaitwa Agricultural Trade Information Systems, ambapo mteja hawajibiki kuja Arusha makao makuu, ila anaweza akapata huduma huko aliko. Na hii imeweza kutusaidia kutoa vibali zaidi ya 5,000 kati ya mwaka 2020 hadi 2021. Mamlaka pia kwa kupitia juhudi kubwa ambazo tumesaidiwa na wizara na kupata hela ya maendeleo, tumeweza kufanya ithibati ya maabara zetu, na hivyo tumepata ISO 17025 ambayo inatoa vyeti ambavyo vinatambulika kimataifa kwa mzigo wako wote utakaopima wa pesticide au kwa hizo shughuli nyingine tunazoenda kufanya za kutoa vibali vya kusafirisha mazao. Tumepanua wigo wa kupata taarifa pia za kiintelijensia kwa kufanya kazi na vyombo vingine ili kudhibiti wale wenzetu ambao wanapenda kutumia njia za panya na kufanya biashara visivyo kufuata sheria, taratibu, kanuni na miongozo ambayo imekubalika. Tumeweza pia kuwa na namba ya simu ambayo tunaita ni kama Farmers Call Center ambayo inatusaidia kupata taarifa, lakini pia wewe ukiwa kama mdau kuulizia taarifa mbalimbali kwenye mamlaka. Namba hii ni 0800 11 00 31. Namba hii unaweza ukapiga, ni namba ya bure kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9:30. Pia tumetoa mafunzo maalum kwa wanyunyuziaji wa viuatilifu ambayo inaitwa SSP, ni Spray Service Provider, na hasa kwenye mazao yale ya kimkakati. Tumeanza na nyanda za kanda ya Ziwa kwenye zao la pamba, lakini mradi huu utaendelea kwa nchi nzima na pia kwenye mazao ya mboga mboga, ili pia kudhibiti viuatilifu feki. Wizara tukishirikiana na mamlaka tutashirikiana na TTCL ili kuweka vibandiko maalum tunaviita tihakiki. Hili swala nafikiri litapresentiwa baada ya hapa na tutaona njia bora. Asubuhi tuliulizana, mtu atajuaje kwamba hiki kiuatilifu ni feki? Lazima tutafute mwarobaini. Ndugu mgeni rasmi, ni kweli kwamba kwa zaidi ya miaka 50 hali ya hewa duniani imekuwa ikibadilika sana kwa sababu ya shughuli mbalimbali za kibinadamu. Swala hili limebadilisha sana tabia nchi, na hii imeenda kutuletea magonjwa mapya ya mimea, visumbufu vipya kama vile vya kantangaze kwenye nyanya, lakini kuna fall armyworms, lakini pia na magugu ambayo hatujawahi kuyaona, na hivyo basi kuongeza matumizi ya viuatilifu kwa maana pesticide. Kwa sababu hiyo, mamlaka inapenda kutoa mapendekezo yafuatayo kwamba kwanza, watumiaji watumie viuatilifu vile ambavyo vimefanyiwa utafiti na kusajiliwa na mamlaka ya TPHPA, kwa sababu vile vikishatengenezwa vikifanyiwa utafiti huku kwetu na vikawa registered ndio vinakuwa bora kwa mazingira yetu. Kuwa na matumizi sahihi ya viuatilifu, kwani kwa kutokutumia vizuri viuatilifu unajengea usugu visumbufu. Mlionyeshwa pale asubuhi, wakulima wana tabia ya kuchanganya changanya viuatilifu. Ni mnaita madawa, sio madawa, zile ni sumu. Unapotengeneza sumu hii ukachanganya na hii, ukumbuke unatengeneza kemia mpya, chemistry mpya, a new formulation, na unawezekana ukatengeneza kitu ambacho hakiui. Kwa hiyo ni vizuri mkafuata maelekezo yalivyo kwenye lebo, lakini pia na maelekezo ya wataalamu. Pia tunasisitiza kupata mafunzo ya viuatilifu kabla ya kuanzisha biashara ya viuatilifu. Ndugu zangu, Katika idara ya afya huwezi kukuta mtu anamiliki dawa, duka la dawa ambaye hajafundishwa. Kama huyu mtu sio nesi, labda ni daktari mstaafu. Sasa kwenye viuatilifu hatuwezi kuchukua mtu yoyote tu akauza viuatilifu, havina tofauti. Kwa hiyo ni vizuri wale mtakaotaka kuwatumia wafike kwetu wapate mafunzo. Pia ni vizuri mkaelewa kununua viuatilifu kwenye chanzo halisia. Kuna suppliers na manufacturers ambao wanakubalika duniani, hao ndio wanaotengeneza viuatilifu. Usiende kununua kiuatilifu mahali popote. Mkumbuke kwamba viuatilifu ni sumu, na endapo vitauzwa na kutumika kiholela vinaweza kusababisha madhara makubwa kwa afya ya mtu mmoja mmoja, kwa mazingira yetu, kwa wanyama na mimea. Kwa juhudi hizo, Mamlaka ya Afya ya Mimea imeshirikiana na Shirika la Afya Duniani, la Chakula Duniani, na tunao mradi maalum wa kuhakikisha kwamba tunaondoa zile tunaita highly hazardous pesticides, viuatilifu vyenye sumu kali na vilivyokwisha kukataliwa. Na katika awamu ya kwanza tumefanya study na kuondoa viuatilifu zaidi ya 22 katika mfumo wetu. Na kwa awamu ya pili tumeondoa zaidi ya viuatilifu 24 katika mifumo yetu. Na taarifa hizi zinapatikana katika tovuti yetu na katika gazeti la serikali. Ndugu mgeni rasmi, mbali na kuwa na mafanikio makubwa kama nilivyoyataja hapo juu, pia ni kweli kwamba usiofichika kwamba kuna changamoto nyingi ndani ya sekta. Ya kwanza, changamoto mojawapo kubwa ni kuwepo kwa viuatilifu visivyosajiliwa ambavyo huingizwa nchini kwa njia zisizo rasmi kwa kupitia mipaka yetu. Mipaka yetu iko a bit porous. Kwa wale wanaotoka kule Tunduru au Tunduma au kule Holili Rombo, utakuta viuatilifu vinatoka nchi za jirani vinaingia. Ya pili, utengenezaji wa viuatilifu feki na vibandiko feki ambavyo vinafanywa na baadhi yetu sisi hapa tukiwa kama wadau. Wewe una hakika kabisa kiuatilifu changu kimeisha muda wake, unaenda unatengeneza lebo ambazo ni update. Ongezeko la uuzaji wa viuatilifu katika maeneo yasiyo rasmi pia imekuwa ni changamoto. Nakuta viuatilifu vinauzwa minadani siku ya mnada, kwenye masoko, na hata saa nyingine utashangaa sehemu ya vyakula nakuta mtu anapita na dawa hii ya mende mende. Nafikiri hili swala lazima tuliwekee msimamo kwamba huwezi kuuza viuatilifu ovyo ovyo. Na changamoto nyingine ambayo ni kubwa ni viuatilifu ambavyo vimekwisha muda wake, ambao tunaita ni outdated au ni expired au ni absolute, ambavyo pia unakuta vinatoka kwenye maduka ya sisi wadau na kupewa vijana na wanavitembeza mtaani. Ndugu mgeni rasmi, nikiwa naelekea mwisho wa hotuba yangu, niseme kwamba kuna masuala ambayo pia kwa upande wa mamlaka tumeona kwamba yalikuwa ni vikwazo na tumeyafanyia kazi, mheshimiwa. Mojawapo ni kuimprove service katika ofisi ya msajili. Kulikuwa na malalamiko na baada ya kuyapokea tumeyafanyia kazi, na kupitia hadhira hii sheria inanitaja mimi kama registrar, lakini ukweli iko hivi, huwezi kuwa unafanya kazi zote katika mamlaka peke yako. Lazima uwe na desk officer ambaye atakusaidia. Kupitia hadhira hii, ningeomba nimtangaze kwenu rasmi kijana wangu mpya anaitwa Shila Oshingi. Huyu Bwana Shila ndio atakuwa anatusaidia kusimamia, kunisaidia kuchakata zile shughuli za registration. Naomba mumpigie makofi. Na la mwisho, napenda kuhakikishia ndugu zangu kuwa nchi chini ya Wizara ya Kilimo na mamlaka itaendelea kuboresha mazingira yenu ya ufanyaji biashara ya viuatilifu na kuimprove sector, kwa maana kwamba tuwe na mawasiliano ya karibu na tutaunda vyombo. Na kuhusu malalamiko, tumeunda tayari dawati la malalamiko. Kwa hiyo baadaye tutapeana hayo mawasiliano na namba, kusudi utakapokuwa na malalamiko yako wewe Sio lazima umpigie Daktari Njau simu, tutaelekeza na ni sehemu gani unaweza kupata hiyo huduma. Baada ya kusema hayo, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, kiongozi wangu, kwa kukubali kuja kufungua kikao chetu hiki cha wadau na kutupa nasaha zake. Nasema asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Waziri ili tuweze kupata yale ya